Maho, karibu sana Geoffrey.
Nilikuwa nauliza.
Ehe, ongera Carlos.
Yes, Bwana Geoffrey.
Hello, Bwana Carlos.
How are you, sir?
I'm fine.
Ndio.
Nilikuwa nauliza haya madawa ya kichocho yanatibu ama yanapunguza makali?
Yes. Yanatibu kabisa, haipunguzi makali, ina clear kabisa, inatibu kabisa, inatoa.
Inatibu kabisa.
Inatibu kabisa, haitoi makali, inatibu kabisa. Hata ukizitumia tu ukishazitumia baada ya siku 3, siku 4, kama ulikuwa unakojoa damu, kama ulikuwa na maumivu makali sana ya tumbo, yote huweza kuisha. Inatibu kabisa, haipunguzi. Ndiyo. Lakini kwa sahihi shirika limeweza kupeana watoto wote wenye umri wa miaka 5 hadi 14 ndio wanafaa kupokea dawa peke yake. Unlike kama kitambo venye tulikuwa tunapea watu wazima, lakini sasa hii shirika sasa hii limekuja kwa watoto kuanzia umri wa miaka 5 hadi 14 tu.
Okay.
Ndiyo.
Swali lingine pia ni kuhusu mtu wa pressure ama sukari, anaweza tumia hizi dawa?
Yes. Mtu yeyote anaweza kutumia hizi dawa isipokuwa tu mama mjamzito, mtu ambaye ni mgonjwa sana, mtu mwenye si eligible, mtu chini ya miaka 5 na mtu yeyote mwenye ako na allergy ya hizi dawa mbeleni. Unaweza kuta maybe kuna mtu alimeza dawa mwanzo zikampeleka mbio. Unajua kuna ile hali ya kawaida ya dawa na kuna ile yenye si kawaida. Ni kama nikwambie ukimeza hii dawa tumbo litauma kidogo, utasikia kisunzi, utatapika, lakini si eti umeze dawa alafu uanze kuzimia. Hiyo itakuwa sasa ni dalili yenye si sawa. Kwa hivyo mtu yote mwenye ni mama mjamzito, mtu ambaye ni mgonjwa sana, mtoto mwenye hajafikisha umri wa miaka 5 pekee ndio hafai kumeza hizo dawa, lakini watu wengine umri wa miaka 5 hadi kuendelea wako eligible kumeza.
Okay.
Ndio.
Sawa.
Karibu.